Sana katibu wa hamasa kata ya Kimara, kwanza kwa kunikaribisha kwenye bonanza hili ambalo limeandaliwa chini ya ofisi yako, chini ya ofisi ya umoja wa vijana kata ya Kimara. Lakini mimi nimekuja hapa nina jukumu moja tu, ndio maana nimekabidhiwa maiki hii, na jukumu langu ni kufungua au kuzindua bonanza hili. Najua mlishaanza kucheza, lakini sasa hivi tunaenda kuanza kucheza robo fainali. Robo fainali. Sasa nazindua rasmi, lakini kabla sijasema kauli ya kuzindua, naomba niseme kitu kimoja kwamba nyinyi vijana wenzangu, michezo ni afya, michezo ni umoja. Michezo hii tunatakiwa tuitohoe iwe fursa. Hicho ndio cha msingi ambacho tunatakiwa tufanye. Tunapofanya michezo hapa tunaondoka na afya bila gharama yoyote, lakini pia tunafahamiana. Kuna vijana wametoka Posta, nafahamu wako hapa, tunashiriki nao michezo hiyo, ndio namna ya kujenga network. Lakini sasa tunatakiwa tuitohoe hii michezo iende kwenye fursa. Nadhani baadaye niseme tutakutana na vijana wa kata wa Kimara, nitaomba uniandalie vijana nikutane nao pembeni, niongee nao baada ya kumaliza bonanza, ili nizungumze nao baadhi ya vitu. Lakini dhamira na nia yangu kuu, tutohoe iende kwenye fursa. Baada ya kusema maongezi yangu hayo, niseme tu bonanza hili nimelifungua rasmi na timu zote zilizoingia robo fainali nazitakia kila la heri. Sisemi timu gani kwa sababu sina timu hapo, lakini zote nazitakia kila la heri. Kwa hiyo timu ambayo itafanya vizuri ni ile itakayocheza vizuri, na tunachoangalia kwenye mpira ni magoli bwana. Unaweza usicheze vizuri lakini ukashinda magoli, ndio wewe tutakupa zawadi. Kwa hiyo ndio hicho kilichopo. Kwa hiyo mimi diwani wenu ni kijana na ni mwanamichezo, tutakuwa pamoja wakati wote kwenye michezo. Sawa jamani? Changamoto zilizopo sasa hivi nazifahamu kwamba hatuna viwanja vya michezo kwa kata ya Kimara. Ni moja ya jukumu na kitu ambacho mimi kama diwani natakiwa nikibebe. Katika kipindi changu cha miaka 5 tutapambana kuhakikisha tunapata kiwanja cha mchezo ambacho kiko vizuri. Sawa jamani? Michezo safi. Haya, asanteni sana, nashukuru sana.
Karibu. CCM oye! Vijana oye! Hamasa oye! Muda umeisha, naomba nitumie nafasi kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya kuwashukuru sana vijana. Kwanza nidhamu, na niwaahidi tulikuwa tunateta na diwani hapa, tutafanya tena kitu. Tunatamani mashindano ya ndani ya kata ya Kimara kwenye mitaa yote. Kwa hiyo tuombeni Mungu, maana hatujaahidi, lakini tuombeni Mungu. Mheshimiwa diwani pia yuko hapa, sio vibaya akawasalimia kabla sijamkaribisha.
Vijana oye! Tuko pamoja. Nadhani kashasema, mimi sina cha kuongea, naomba nirudishe tu ili aongee katibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana, vijana ni hawa.
Nashukuru sana mwenyekiti wa vijana. Mimi sina mengi ya kuongea, nina hamu ya kuona magwiji wanavyomalizana hapa uwanjani hapa. Sina mengi, mchezo mwema, mchezo ni afya, cheze vizuri, tukuze vipaji. Nashukuruni sana, asanteni.
Karibu sana. Rudi kawaida.
Asante sana wachezaji, baada ya kumaliza kusalimia.
Niwapongeze na hongereni sana. Nimesimama hapa kuongea na ninyi kuhusu chanjo ya corona. Naamini kabisa wengi mnajua kwamba dunia hii kuna janga la corona, na mmekuwa mkitumia barakoa, mmekuwa mkitumia sanitizer na mmekuwa tukitumia kunawa maji ili sasa kuogopa kwamba utapata corona. Lakini dunia imetuletea chanjo. Chanjo hiyo imetokea mwezi wa 8 mwaka jana, na chanjo hiyo baada ya kuanza sisi tumeipata tarehe 2 mwezi wa 8 Tanzania. Na dunia baada ya kuona kuna janga la ugonjwa corona, wabobezi, wataalamu walikaa chini Kuona kwamba ni namna gani tuweze kusaidia, kwa sababu ukienda Brazil, ukienda Spain, ukienda India, watu 700 wanakufa kwa siku moja ilikuwa ni kawaida. Na watu walikuwa wanakwenda vitanda hospitalini, wanalazwa nje, kwa kwenye TV, kwenye YouTube, kwenye WhatsApp tulikuwa tunaona. Kwa hiyo wabobezi wakakaa chini kuona kwamba tunasaidiaje. Pamoja na kuwa tunanawa maji, tuna sanitizer, tuna barakoa, lakini bado kitu ambacho kimetokea sasa ni kupatikana kwa kinga. Wakati hizi kinga zimeanza kutafutwa na kuandaliwa, kulikuwa na kinga 183 mara ya kwanza zimekuwa zimepatikana, lakini zikaendelea kuchambuliwa mpaka zilipobakia aina ya kinga 8. Hizo sasa zikapitishwa na Shirika la Afya Duniani ziweze kutumika duniani kwa watu ili basi wakaweze kukingwa. Na nini maana ya chanjo? Chanjo hiyo au dawa hiyo inapoingia kwenye mwili wako inakwenda kufanya kazi na mfumo wa kinga wa mwili wako ili kinga ya mwili wako ikaweze kuwa juu kupambana na ugonjwa ule ambao umekusudiwa. Ndio maana ya kinga. Kwa hiyo kinga ya corona ilipopatikana ni kwamba ukichoma hiyo sindano ya corona ya kukinga kwa corona, ni kwamba mwili wako unaenda kujiimarisha sasa ili usiweze kupata shida mara mdudu wa corona atakapokushambulia. Naomba niwaambie kwamba kwa sasa hivi wote mnajua wenzetu wa Marekani, Uingereza na nchi zingine ambazo zimeendelea wamechangamkia hizi chanjo, na kama ambavyo wote tunafahamu, wapenda mipira tuko hapa tunaangalia timu za mipira, wale wapenda Manchester, sijui timu gani zile za Uingereza, walikuwa wakiingia uwanjani wachezaji kucheza wakiwa wao peke yao kwa sababu ya kuogopa maambukizi ya corona. Lakini baada ya chanjo kutokea, wenzetu wamechanja kwa wingi mno. Baada ya kuchanja sasa hivi kila mtu tukiangalia uwanjani kumejaa, ni kwamba wenzetu chanjo wameshaikimbilia, wameshachanja watu wengi, ndio maana hata maambukizi kwenye jamii yamepungua sana. Lengo la taifa hii, lengo la kila sehemu ni kuchanja Watanzania zaidi ya 90% ili sasa katika jamii kuwe na kinga na tuweze kutembea kwenda popote bila matatizo. Kwa hiyo ni waombe ambao mko hapa, tumewaletea kinga, chanjo iko hapo kwa mtu yeyote ambaye amefikisha miaka 18 na kuendelea, tunamkaribisha aje apate hiyo kinga ili aweze kuisaidia yeye mwenyewe, aweze kusaidia manispaa yetu na aweze kusaidia Tanzania nzima. Najua kuna maswali.